Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Karibuni kwenye mkutano wetu kama ambavyo tuliwapa taarifa, na mkutano wetu utajikita zaidi katika mchezo wa ufunguzi wa msimu 2021 2022, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mchezo huu utachezwa Jumamosi ya Septemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo utachezwa saa 11 za jioni. Hiyo ndio kick-off ya mchezo wetu. Maandalizi yanaendelea kuelekea katika mchezo huo, kama ambavyo nimesema muda ambao utachezwa. Tayari kwa upande wa utawala masuala mbalimbali yanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwenye mchezo huo viingilio tayari pia tumekwisha vipanga, na viingilio vya mchezo huo havitahusisha VIPA ambayo yenyewe haitakuwa na tiketi, kwa maana itakuwa ni ya mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana ya TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP. Katika maeneo mengine kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, viingilio ni kama ifuatavyo. VIPB itakuwa ni shilingi 30,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000, wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyo vyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. Kwa hivyo nitaanza na mgeni katika mchezo huo Young Africans, Hassan Bumbuli, naomba.
Salama. Nashukuru kwa heshima kwamba sio tu kuanza na mgeni, lakini anaanza na mkubwa. Hiyo wakubwa hata kwenye nyumba baba anaanza kunawa, alafu ndo akila baba labda. Jamani, asanteni sana. Kwanza tunawashukuru TFF kwa maandalizi na kwa namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana kimawasiliano kuhakikisha kwamba mchezo wa Jumamosi unakuwa mchezo kweli kweli. Sisi kama Young Africans Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, na leo tayari kikosi kiko kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama team iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari.
Na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tuzichangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo niwashukuru, tuwapishe sasa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza ya kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwamba sasa ndo tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu. Nawashukuruni sana. Kama mtakuwa na maswali labda ni baada ya huyu bwana mkubwa bwana mdogo kuongea hapa, alafu tuone tutafanyaje.
Naomba
Sidhani kama wana pressure. Wachezaji wetu hawana pressure. Kwa nini tuwatie pressure? Au kwa nini wawe na pressure? Mechi ya dabi ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazozisema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi zingine. Kwa hiyo tunaamini ukubwa wake ni ule kwamba tunakutana na Simba na Yanga. Na nimetoka kuzungumza hapa, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na walikuwa wanafahamu kuhusu huu mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sidhani kama kuna mchezaji ana pressure. Na hatuhitaji kuzungumzia pressure, tunahitaji kuzungumzia maandalizi tuliokuwa nayo. Unakuwa na pressure kama hauna maandalizi au kama kuna kitu kimekushtukiza. Sasa unakuwaje na pressure katika hali ambayo unajua sasa kwamba tulikuwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hiyo hapa tunachokizungumzia sisi ni labda niunganishe na swala la bwana mkubwa hapa, motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa huu mchezo. Tukiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote hapo kwenye mechi hii ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo na wala hatuna pressure yoyote na wachezaji wetu hawana pressure yoyote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Ni mara nyingi tumekutana nao na tumewafunga mara nyingi zaidi. Kuna swali lingine?
swali moja la mwisho.
La mwisho, acha tu yaseme so long as hajatoka kwa Yanga. Sisi wenyewe hatujasema kikosi hakina muunganiko, hakina nini, hakina nini. Kwa hiyo acha watusemee, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vema kuelekea kwenye mchezo huo. Tumemaliza maswali.
Asante. Yeah.
Nashukuru sana jamani.
Tumpishe kama.
Habari za muda huu. Awali tunashukuru kwa TFF kutupa huu mwaliko wa kuja kwenye ofisi zao, lakini pia kwa ushirikiano wa jumla ambao TFF wamekuwa wanatoa kwa vilabu hasa Simba kwenye kufanikisha mambo yetu haya ya kimpira. Lakini la pili, naomba pia kumpa pole uchovu ndugu yangu Bumbuli, najua ametoka Nigeria. Nimewahi kwenda Port Harcourt alikokuwa ni mbali kidogo, kwa hiyo amekwenda amerudi, kwa naomba pole, amerudi, safari ilikuwa sio ndogo. Lingine niwapongeze Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, wameonyesha walichoonyesha. Matokeo labda sio mazuri sana, lakini ndio michuano ya Afrika ilivyo. Michuano ya Afrika haina kufluke. Kama una timu nzuri unakuwa na timu nzuri, lakini pia wakati mwingine unahitaji bahati. Kama bahati pia kwa upande wako na kitu. Kwa hiyo mwakani nadhani tutakwenda pamoja. Kwa pia nitumie nafasi hiyo kuwapongeza Azam FC pamoja na biashara ya Musoma kwa kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mambo ya kitaifa na wote ambao tumeshiriki mashindano ya kitaifa ya kimataifa Tunafanya hivyo kutetea bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri Azam na Biashara kwenye hatua zinazofuata za mashindano ya kimataifa, ili baadaye tuendelee kulinda hizi nafasi ambazo tumezipata. Sasa kwenye dabi, Simba iko tayari. Mara baada ya tamasha la juzi la Simba Day, wachezaji walipewa mapumziko ya siku mbili, na leo timu inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya dabi, lakini pia na msimu unaokuja wa mashindano, kwa sababu baada ya dabi tunakaa siku tatu tunacheza na timu ya Biashara pia kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo haya sio maandalizi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii, lakini maandalizi, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wote ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Kwa hiyo timu yote iko salama, hatuna majeruhi mpaka sasa, na tunatumia nafasi hii kuomba washabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kwenye Simba App Clifford tumeshazidi watu zaidi ya 120,000, watu ni wengi, na tuliwaambia ingieni, wameingia. Katika manunuzi ya jezi mpya za Simba tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5:30 hakukuwa na tiketi iliyouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa N-card, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tukawa tumeuza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule ule, tukae tiketi mapema, twende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mliona wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90, na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza. Timu iko tayari. Hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, na hatupendi kuwapa pressure wachezaji. Nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya, na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha ngao ya jamii. Kwa hiyo hao ndio machache, lakini kikubwa shabiki wa Simba tununue tiketi mapema kwa spidi yetu ile ile, kwa kasi yetu ile ile, na tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasijione wako wageni. Simba ndio mwenyeji katika mechi hii, kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuonesha wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi hiyo ya watani wa jadi. Kwa hiyo nawakaribisha Jumamosi, nawakaribisha katika mechi ya watani wa jadi. Asanteni sana.